Niambie, majirani walikuwa bora kiasi gani hii leo wameweza kuwaadhibu goli 2-0?
Ujue ukisikiza maoni ya wagawa utamu, ukisikia maoni ya wagawa utamu, sio, umenielewa?
Eh?
Ukisikia maoni ya wagawa utamu, yaani unaweza ukajua kama vile wanajua mpira. Yaani ukiwasikiliza, yaani kama vile wanajua mpira. Shida uzuri walichokifanya kwa mwaka huu, wanatafuta furaha sehemu nyingine, sio sehemu wanaoitaka wao. Yaani wanatafuta furaha upande mwingine, sio sehemu ambao wanaitaka wao.
Wewe leo haukuja kufurahi. Wewe leo haukuja kwa lengo la kufurahi. Wewe leo hukuja kufurahi. Wewe leo hukuja kwa lengo la kufurahi.
Na
Vurugu, mbona vurugu?
hamna usalama, usalama hamna,
Ukifungwa mheshimu mpinzani.
Acha vurugu, analeta vurugu,
hamna security hapo. Naomba security.
Unaona anachokifanya sasa,
analeta vurugu.
Hizi pointi tatu zetu kapu lenu. Pointi tatu. Umeona hapa?
Kabla pointi 3.
Pointi tatu zetu kapu lao.
Sasa tupe kapleti,
Na sisi tuna pointi tatu zetu.
tupe kapleti.
Tuna pointi tatu zetu. Tuna pointi tatu zetu.
Sasa sikiliza.
Ujeuri ije uliendelee mpaka kwa vidume kule.
Sasa
Tunaweza kwa mashabiki pale KMC.
yani wameanza kuongea sasa hivi, naomba haya maongezi yaje mpaka tarehe 1 mwezi wa 3.
NBC hiyo tunazungumzia
Yaani maongezi haya yaje mpaka tarehe 1 mwezi wa 3.
Maana ni mwendo wa dozi mbili kutwa mara mbili.
Mimi kaka, mimi naomba nikusaidie.
Mganga wetu walioanzisha kwa mashabiki dabi ni dozi wa 2 2 2. Tunaenda kwa mwendo ule ule.
Hakuna siku, nisikilize. Hakuna siku Tatu Malogo kachezesha mechi Yanga kapata point.
Tatu Malogo amehusikaje kwenye matokeo ya leo? Wapi ambapo amewanyonya?
Kwa sababu kama Tatu Malogo aliharibu dabi ya mashabiki, inakuwaje? Yani wewe angalia mechi ya mashabiki alichokifanya,
Anachezeshaje mechi ya ligi
Sasa kwa leo Tatu Malogo wapi amewaharibia kwenye mechi ya leo wapi?
atachezeshaje mechi ya leo? Kwa sababu ukiangalia magoli yote waliofunga Simba ni offside. Kweli. Wewe tena.
Wewe una macho una majipu.
Yani goli zote zilizofungwa ni offside. Alafu mbaya zaidi, yani sisi kwanza angalia mpira hujatoka, lazima na una kibendera kwamba mpira umetoka.
Kwa tatizo la Lazimeni au Tatu Malogo?
Sana. Kwani si ndo wale wale?
Wote kwa hiyo waamuzi wote wamewanyonya.
Yaani ina maana Tigo Pesa, yani Tigo Pesa ikipita kwa mtu mmoja imepita kwa watu wote.
Pipa na mfuniko
Bwana, ile Albadili imeanza kufanya kazi, bado wana deni la milioni 20 ndio linawachanganya. Goli kama ambalo kipa amepangua, amefunga huyo Mnuka goli la pili. Offside iko wapi? Shikango amefunga goli la kwanza, goli zuri. Hata mashabiki wenyewe wanasifia kwamba wamefunga vizuri.
Yaani yule aliyepiga mpira kabla ya kufunga goli alikuwa offside toka mwanzo kabisa.
Alikuwa pembeni kwenye kibendera ametoka cross.
wapi? Alikuwa offside.
Pembeni.
Alafu William kuwa mkweli William,
Bwana, sasa hivi tumeweza kuwaziba mdomo pole pole. Tumeanza kwa mashabiki, tumewaonyesha namna gani tunaweza kuandaa mechi.
namba kaka. Kaka.
Tumekuja hata hii mechi tumesimamia mashabiki kwenye upande wa ulinzi na kamati nzima ya ufundi. Ndio maana unaona tunaenda kuwin. Pia mwezi wa tatu tunaikamata sisi wenyewe mashabiki, kwa sababu tunaonesha sisi ndio pengine tuna uchungu zaidi namna ya kuziandaa timu. Kwa hiyo hata mechi hapa tulishika sisi mashabiki, tumeweza kuwinda.
Ni furaha muda mfupi. Hii ni furaha muda.
Mashuka imeonekana kama
Hii ni furaha muda mfupi.
Hii hapa ni furaha ya muda mfupi.
Ni furaha muda mfupi.
Yaani hii furaha ni ya muda mfupi, hii haiendelei. Na kama nisikilize.
Sasa mimi nataka nikusaidie kuwajibu.
Na kuongezea, tumesikia, takuongezea tu kwamba takuongezea tu kuambia kwamba
Siku zote
Sasa
sisi tumejiandaa, umenielewa? Yaani hii haishii hapa. Tunawasubiria, tumejiandaa, ni msimu huu tunafunga mwaka, tumepiga mashabiki, tumepiga na dada zao, umenielewa? Kama alivyokuambia ndugu yangu kwamba sisi mashabiki ambao tuna uchungu na Simba Sports ndio tunashika kila eneo, kuanzia masteward mpaka benchi la nini, kamati ya ufundi ndio tunashika sisi. Kwa hiyo msimu unaokuja 2026 mwezi wa 3, hawa kaka zao hawa tuna kupiga goli nyingi tu, umeelewa?
Mustafa,
Tuna kupiga goli
Kwa sababu
Mustafa, sikiliza.
nyingi tu.
Wewe unagawa utamu,
Ngoja.
Mustafa,
alafu ufunge nani?
Mustafa.
Hiyo nazungumzia mwezi wa tatu.
Wewe anagawa utamu
Hiyo waha tunasema nyingine. Hiyo ni nyingine kaka. Nakwambia hivi, sikapu ile hapa mmelishika.
hiyo ni sayari nyingine.
kapu la pointi tatu,
Alafu sasa
Siri hapa.
kapu lenu
mpaka watoto
Siri hapa.
pointi tatu zetu.
wanafaidi. Wewe ufunge nani?
Nakwambia hivi, Mustafa William, tarehe 1 mwezi wa 3 mwakani mkinifunga
Utamu mwingine
ili kapu mlichukua mlichome moto.
Kapu hatulitaki, tunataka hizi pointi tatu.
Mlichome moto.
Kapu hatuna shida nalo.
Mlichome moto.
Tunataka pointi tatu.
Unasikia? Mlichome moto.
Tuna shida na pointi tatu.
Mimi nakwambia.
wewe kama watoto wadogo tu unawapa utamu
Umesikia? Umesikia brother?
unajua sikiliza tuambie kitu kimoja.
eh? Watoto wadogo unawapa utamu, tashindwaje eh?
Ila shida kwamba ni kitu kimoja, yani wanagawa utamu sehemu nyingine, alafu sisi wakubwa wanashindwa.
Mtu mkubwa kama Yanga Afrika shindwa kuchukua utamu
Sasa
Shida kwamba hao yani wanagawa utamu sehemu nyingine, alafu sisi wakubwa wanashindwa kutugawia utamu.
mbona utamu wa leo mmeshindwa kuchukua au ni utamu mchungu?
Bwana, mimi nataka nimalize na hili hapa.
eh?
Mmefunga mwaka wa aibu kubwa kwa upande wa Yanga Africa.
Hapana, hapana, hapana.
Mimi kwangu mimi siwezi nikasema kwamba ni aibu.
Hapana.
Kwangu mimi siwezi nikasema ni aibu.
Hapana.
Mimi nimefunga mwaka kwa furaha.
Sana.
Kwa sababu gani? Kwamba sometime nao inabidi waonyeshe kwamba Waonekanike wamo kwenye ligi, wasije wakajitoa. Wanaweza wakajisahau wakaondoka kwenye ligi. Kwa hiyo tunawapa tu vionjo kwa
Acha kuambia tu.
Sasa wewe
ili waendelee kuongea, kwa sababu sikiza, tukiwafunga, yani tungewafunga na mashabiki tungewafunga leo na maana tarehe 1 wasinge kuja uwanjani.
unataka Yanga ashinde kila sehemu wao.
Kwa leo
Kwa acha waendelee kuongea, kujiona kwamba nao wao wamo.
Shukrani sana ndugu zangu.
Amina, amina.